Alikuja tulienda naye kwenye kambi, amefanikiwa.
Fedha mliondoka nazo?
Yeye aliondoka nazo, tuzishikaje? Yeye alishika si zake.
Ah, okay.
Sisi tulishindwa.
Hajawapa hata 1000 bukubuku ya soda?
Hapana, hakuna, sisi tumeshindwa. Na tena alikuwa ni adui sasa moja kwa moja.
Baada ya kuwa nyinyi, sababu umemjua.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi yule bwana yeye ni tajiri. Kwa hiyo fedha zinawafanya watu kutumika na kufanya vituko na vitukio na matukio mbalimbali. Kwa hiyo mchawi, jambazi, yoyote yule ambaye ni mbaya, sosi kubwa ni hela.
Ni hela. Ah, okay. Huyo nani? Huyo jamaa ambaye alimharibu rafiki yake, ambaye mpaka sasa hivi ni amekuwa na ukichaa.
Naam.
Yule manake karogwa. Mtu aliyerogwa akipata sehemu nzuri ya kupona anapona, kwa sababu sio ugonjwa ambao kapewa na Mungu.
Sawa.
Ina maana akipona yule jamaa anashuka kiuchumi au inakuwaje?
Ule uchumi unapotea.
Unapotea. Kwa sababu dawa yake ni kuendelea kumfanya yule jamaa vile vile.
Naam.
Ah. Ni hatari.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Okay.
Lakini mafanikio yake ya muda mfupi.
Ni muda mfupi. Labda kwa namna nyingine tuseme tu yani yule labda aombewe. Lakini kama ni dawa ya waganga lazima ataambiwa kwamba aliharibiwa kule. Kwa hiyo akiwa na utambuzi au yule anayeshughulika akiwa na utambuzi ni kwenda kwa yule dokta.
Daktari anaweza kurudisha.
Anaweza karudisha.
Ah.
Na kurudisha yule yule mwenye fedha, zile fedha zinaondoka na anakufa.
Mwenye fedha. Sasa kumbe na yupo kwenye hatari na yeye.
Si ndio pale nimekwambia kwamba huyu dokta ni mchawi.
Ah, okay.
Lazima yoyote yule ambaye ni dokta ni mchawi.
Na yuko tayari kufanya yote.
Na yuko tayari kufanya yote.
Kwa sababu kama hapo wakitokea ndugu wa yule jamaa wako vizuri, wakaenda na fedha kwa huyo mganga. Mganga labda aseme amrudishe yule ndugu yao katika hali ya kawaida. Ndo atamwambia bana yule nabii yule atakufa sasa.
Naam.
Na atakuwa yuko tayari amuue sasa.
Na yuko tayari.
Ah.
Maana anachodai dokta ni fedha.
Fedha tu.
Fedha tu. Kwa hiyo ukiwa na mshiko unaokubalika tayari.
Ni hatari.
Na hakuna adui wa haki ambao ni adui mkubwa kama fedha.
Fedha. Fedha ndo kila kitu.
Fedha ndo kila kitu.
Fedha ndo ambayo inafanya sisi tunashoot kipindi hapa, ndipo tunafanya kitu cha Mungu, lakini fedha wewe ndio ulikuingiza kwenye hayo matatizo.
Ya. Naam, naam.
Ehe, sasa tuendelee.
Ya.
Kuna yule mtoto. Kuna tukio moja ambalo Musa lilisema wakati alikuja kwako.
Ya.
Kuna wakati alikuja kwako kipindi fulani, nyinyi mlikutana mara nyingi.
Sawa.
Hasa alituelezea tukio moja hivi kwamba alikuja kwako, yeye alikuwa baada ya kuwa ametoka kule kuzimu, maana aliendaga na kufanya ujambazi mwingi. Kuna muda alihitajika, alitafutwa na wachawi baada ya kumuona huyu kijana yuko vizuri, hem tumuingize na huku.
Sawa. Ndio.
Sasa alivyoelezea yeye, alisema kuna makutano yalikuwa ni kwako, mpaka sisi kuja, mpaka wale watu kwenda kumfuata yeye, walikutana kwako, kwako wewe ndio nyumbani, ambako kwako ulivyofika kwako wewe kuna mkutano ulikuwa pale ambako Musa na wazee wengine alitajia kuna mtu anaitwa Fikirini, sijui unamjua?
Naam.
Ehe, sasa hiyo siku naikumbuka yenyewe ilikuwaje?
Naikumbuka. Aise, mambo ni makubwa kweli. Mambo ni makubwa. Yaani katika sekta hii nimetumika sana, na hiyo siku vikao viliendelea kufanyika, lakini kuna uchaguzi, upendekezaji ulivyopendekezwa kwamba tunafaa tufanyie kikao mahala fulani. Sio limiti kwamba mahali fulani tufanyie vikao kila mara, isipokuwa kuna mapendekezo. Siku hiyo waliazimia kufanya kikao kwangu na tulikifanya muda wa majira ya usiku. Lakini tulipofanya majira ya usiku ni muda mrefu, ni muda mrefu sana, kwa sababu mimi nimemaliza shule mwaka 83.
83.
Na kikao hicho nakumbuka kilifanyika, kuna vikao vitatu vilifanyika mwaka 84, 84, 85 na 86 tukafanya kikao kingine tofauti na pale maeneo ya kwangu. Kwa hiyo kuna maazimio ambayo tuliazimia, na hasa Musa tukawa tunamwamini sana, ni kijana mashuhuri katika upande wetu, maana alikuwa ni kijana mbichi mdogo, na tulijivuna sana kwa ajili ya kumpata Musa.
Mdogo.
Tulijivuna sana kwa ajili ya kumpata Musa. Musa alikuwa ni tegemezi sana kwa sababu ya wepesi. Ya wepesi. Kwa sababu tulijali sana, lakini tulikuwa tunajivuna, lakini hatumpi 100% ya kumwamini.
Okay.
Kwa sababu alikuwa na huruka.
Ana huruka. Huruka unamaanisha nini?
Huruka yani anakuwa mwepesi.
Mwepesi.
Yani
Kwa mwepesi kubadilika, kuchange,
kubadilika, yani kutokuwa na imani nzito, msimamo ya.
msimamo,
Kwa hiyo ni mambo mengi tulimficha na mambo mengi hatukuyafanya tukiwa naye sana. Isipokuwa ndani ya kikao tulikuwa tunazungumza, baadaye tuna renew, tunayarudia kwamba haya mambo mazito mazito ni chakula kigumu hiki ambacho hakimpasi kumpa yule mtoto.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Musa alikuwa anashtukia tunavifanya. Unaona? Ila Musa anashangaa kwamba hiki kitu nacho vipi? Kinampa moyo na kinampa uhimili wa kuwa karibu na sisi, kwamba ili aendelee kujifunza zaidi.
Ili aendelee kujifunza zaidi.
Kwa hiyo kuna yale mengine alikuwa anayazungumza tu kama muhtasari. Lakini si kana kwamba katika kufanya na kufanikisha alikuwemo. Sidhani kama mmenielewa.
Nimekuelewa. Okay. Sawa. Wakati unasafiri na Musa kwa mara ya kwanza, wewe ndio ulimsafirisha?
Naam.
Hebu tuelezee hiyo siku.
Musa, habari za safari, habari za safari zote.
Ukitoa ile ya Burundi.
Habari za safari zote Musa, njia ya ufanikishaji wa safari na nguvu ya ufanikishaji wa safari, Musa nilikuwa namuongoza kwa sababu nilikuwa nina fimbo.
Fimbo.
Ile fimbo ilinifanikisha katika safari. Na ile fimbo Musa hawezi akashuhudia kwamba hii fimbo inatokana na nini.
Hawezi.
Hawezi. Kwa hiyo Musa alijivuna kuwa na mimi katika safari, na nilimsaidia sana katika safari. Nikikumbuka safari moja ambayo niliweza kumsaidia wakati hali imekuwa ngumu tete sana. Musa nilimwambia kwamba hapa ni mahali ambapo anga imebadilika. Kwa sababu ile fimbo ilikuwa na nguvu. Kama nikiisukuma hivi kuachilia, kuna uzi fulani ambao nilikuwa nauacha, yani unakuwa kama uzi kama huu, unatepeta hivi. Sasa nikiachilia ule uzi, ile fimbo nikaikaza hivi, kule nikiona naona kama kuna giza, lazima nimwambie kwamba huku kuna ajali. Kwa hiyo natumia kuchukua ule uzi na ukunja hapa kwenye ile fimbo, narudisha reverse, tunarudi nyuma.
Okay.
Sawa?
Dereva huyo.
Dereva yeye. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko makini sana ili kuangalia katika safari. Lakini huu uzi una maana na hii fimbo ina maana. Kwa hiyo hii fimbo Musa haijui na huu uzi Musa haujui.
Haijui.
Sidhani kama mmenielewa.
Hebu nieleweshe vizuri.
Hii fimbo Musa haijui, huu uzi Musa haujui. Kwa hiyo hivi vyote ambavyo nimevifanya, ambavyo navitumikisha hivi, ni vitu ambavyo vinahusiana na binadamu.
Hebu tuelezee vizuri hapo. Kwa sababu yeye, hebu tuelezee sababu huko hapo.
Huu uzi ni uzi ambao umeshiriki katika sanda
Sanda ya kuzikia mtu.
ya kuzikia mtu kabisa, unautoa kule kule kwenye kaburi.
Kwenye kaburi. Hiyo uliletewa au uli?
Unaenda kuchukua mwenyewe.
Endelea.
Haya. Hii fimbo hii ambayo naifunga kwenye huu uzi ni uchi wa mwanamume.
Uchi wa mwanaume. Na yenyewe mnautoa kwenye kaburi.
Ule uchi wa mwanamume ni dokta aliyenipa.
Dokta. Yeye alitoa wapi?
Yule kuna wakati watu wanakufa, anaenda kule kaburini anachukua. Aidha anaweza wakachukua mtu. Kwa mfano kuna watu wanaokufa, unaona mtu mahala fulani amekufa haraka, kumbe amechukuliwa, si kwamba amekufa.
Au umemuua kichawi.
Yes, mchawi, dokta si mchawi, anaweza kaazimia kwamba nataka nimuue fulani, ghafla anaweza kajikwaa tayari. Kumbe amechukuliwa, si kwamba amekufa. Na wanapokwenda kuzika, wanakwenda kuzika mti au wanazika nani, lidude la mgomba wa ndizi.
Okay.
Mtu amempeleka, kwa hiyo lazima anachukua kiungo.
Okay.
Kwa hiyo vitu hivi vyote nilivishughulikia. Musa alijikuta mimi nimeshafanikisha kila kitu.
Kila kitu kipo.
Kila kitu kipo. Kwa hiyo Musa alinitegemea sana na mimi nilimtegemea Musa kama kumuona kwamba ni kijana.
Okay. Kijana machachari, ana nguvu.
Kijana machachari. Naam.
Siku hiyo ambayo ulikuwa umeona ukaona kama kuna hatari, mkageuza sijui ilikuwaje hiyo?
Siku hiyo nilipoona kwamba kuna ajali, ndipo tulipofika mahala fulani, ile ajali haikutuacha, tulianguka.
Mlianguka.
Tulianguka. Lakini kuanguka kwetu si kwamba tuliweza kuumia, hapana. Tulianguka, ikabidi tu tufanye mpango mwingine ili kwamba wa kuachana, na moja kwa moja mtu anatembea kawaida na kuja, mwingine anatembea kawaida na kuja.
Nini kiliwaangusha?
Kule kuna nguvu fulani, maana pale mbele nimekwambia kwamba kila kijiji kuna mkuu, sawa, na kuna sehemu nyingine ambapo hampaswi kupita.
Okay.
Sidhani kama umenielewa.
Nimekuelewa.
Hata hizi ndege unazoziona zinatembea, si zina njia.
Zina njia.
Kwa hiyo na sisi kwanza kuna mafunzo. Yoyote yule ambaye ni dereva lazima aingie kwenye mafunzo, apate mafunzo.
Apate mafunzo.
Kwa hiyo si kitu cha kawaida cha kuchukua tu kwamba nakichukua hiki nifanye. Lazima uonane na wakuu wa anga, unaona, wa eneo husika, lakini pia wanaohusika kabisa kumweleza mtu na kumfundisha mtu ili akuelewe.
Wa eneo husika.
Kwa hiyo sisi wakati huo madereva mnatakiwa muwe makini sana, muwe makini na muhakikishe yule mtu ambao unaye una asilimia ya kumwamini, lakini pia ya upendo.
Ya upendo. Okay.
Kwa hiyo usipompenda unaweza ukamwacha na njiani, si anakufa.
Njiani. Ukimwacha njiani inakuwaje?
Maana yake mtu anapodondoka kutoka kwenye ndege anashuka, si huyo sasa amekufa tayari.
Anakufa. Na umbali ambao mnakuwa mnatembea juu ni sana au ni kawaida tu?
Ni sana.
Ni sawa.
Isipokuwa kuna viwango.
Kuna viwango.
Kuna dereva ambaye anaweza akajifunza akatoka hapa akaenda kiasi cha juu kupita miti, unaona. Lakini pia kuna mwingine anaweza akaenda akapaa kabisa juu.
Juu yani kabisa unaona mawingu yale meupe unayaona hivi.
Yule anayekwenda juu sasa lazima kwenye angilia ile, kwenye fimbo ile kunakuwa na ngozi, ngozi ya binadamu.
Ngozi.
Yule ni dereva mkubwa. Kwa hicho kiwango nilikuwa bado sijakifikia.
Iko cha juu zaidi.
Cha juu zaidi.
Sasa kwenye maji vipi?
Analeta maji sipaka nani ayapate kule na bodaboda, kwa hiyo inabidi tumpe buku jelo.
Basi achana naye.
Nishamwambia.
Sasa ungesema mzee gharama hiyo nyingine hiyo. Kwani aliyatoa wapi?
Si ameleta nani? Hii bwa yeye 500 alimpatia nani?
Aliyatoa hapo aliyapata sehemu.
Yamefuata sehemu haya. Ila haya ni buku. Alitumia jelo yake yule jamaa. Kwa hiyo kama ni kwako wewe hapo ndo buku jelo. Ila haya buku.
Sasa wakati wa kile kiungo cha mwanaume ambacho umekitaja hapo, mi kiungo kinavyofahamika ni kidogo.
Ndio.
Kile kinakuwa kwenye ndo usukani au ndo kama gari yenyewe sasa.
Kile kinakaushwa. Kikaushwa kinasagwa, kinakuwa kama ni unga.
Ni unga, hakiwi kizima kizima.
Akiwe kizima kizima. Isipokuwa ule unga ndio unautumia wakati unapaka. Unapaka.
Unapaka ile fimbo.
Unapaka ile fimbo. Kwa hiyo kinachoendesha ni ule unga, sio fimbo.
Na unga. Ile sanda?
Ile sanda ndiyo uzi ambayo ile sanda unaikausha pia kwenye moto, unaisaga tena inakuwa unga. Hapa unafunga na uzi wa kawaida ila unaupaka.
Unaupaka. Sawa, sasa tuelezee pale hiyo sanda sio unatoka kaburini.
Unatoka kaburini.
Unavizia mtu kabla hajazikwa, unawaomba wale wazikaji, ameshazikwa.
Ameshazikwa. Ameshazikwa.
Ulikuwa unafanyaje?
Ulikuwa unaingia na unapeleka, kuna mzizi fulani wa mti fulani. Kuna miti hii ya miembe hii. Sawa?
Miti ya membe.
Yani hivyo hivyo ilivyo. Ukachukua ukachimba mzizi alafu ukakata. Ukikata hivi alafu unakuja huku ukakata, unainua kama hivi moja kwa moja direct. Hivyo hivyo ulivyo. Mahali ambapo pamezikwa mtu, ukafika unaulaza hivi. Yule mtu anasimama kama hana mizimu yenye kufuatilia.
Kwa Mzizi, kuna dawa nyingine hivyo?
Hakuna dawa nyingine isipokuwa huo mzizi. Ni kazi hiyo inafanyika.
Mzizi wa mwembe.
Mzizi wa mwembe. Lakini sasa sisi nasi hatukuwa tunafanya hivyo, isipokuwa tunafanya huo mzizi tunapeleka na dawa fulani ili kwamba anapotoka anatoka kawaida, yani sio ghafla. Lakini ukiweka mzizi huo bila dawa anatoka ghafla na anakuandama.
Anakuandama vipi?
Anakushambulia kwa sababu Maiti ile anakuwa ni kama mzimu.
maiti hiyo.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natumia kufungua kwa kutumia dawa ili kwamba inafunguka ile kaburi na kwenda na halafu nachukua ile kamba ambayo ilikuwa inafunga kwenye kichwa. Si wanafunga kwenye kichwa.
Nani?
Kule wakati wanafunga maiti. Kuna ile kamba wanayofunga huku. Ndio nayofungua, na ile kamba yenye miguu nafungua, nachukua tayari, naweka ile dawa, kaburi nafukiwa. Mimi naondoka.
Sasa hapo kwenye wenyewe wanatuangalia hapa Na waganga.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo mtu sasa hivi hatumfundishi mtu uchawi wala mtu afundishi uchawi.
Sawa, sawa.
Lakini ni kawaida tu hivyo, kuna dawa zingine mlikuwa mnazitumia. Yaani mwembe tu huo mzizi kwa hapo mtu anatoka.
Ndio Ndio pale nimesema
pamoja na imani sasa. mshirikina sasa. Sio tu kawaida kawaida hivi mtu labda huyu hapo kijana aende pale aweke hapo, haiwezi kutokea.
Ndio hapo nimesema kwamba kulingana na system hiyo basi ile dawa kuna dawa nyingine tunatumia kuchanganya na ule mzizi. Tunatumia kuchanganya, lakini ujue kwamba ule mti unahusika, kwa ule mzizi unahusika upande huo.
Itoe hiyo nani?
Unahusika. Kwa hiyo hata mtu wa kawaida akichukua ule mzizi anaweza akafanya, lakini si kana kwamba anafanya kama vile ambavyo tulikuwa tunafanya.
Sawa sawa. Isha kutokea ukashambuliwa na maiti?
Mimi haijanitokea kwa sababu ninakuwa na mambo mengine tofauti na isipokuwa yupo jirani, kijiji jirani aliweza kufanya kama hivyo hivyo alivyosikia. Alishambuliwa.
Alishambuliwa.
Ni kijiji fulani kinachoitwa Rusesa.
Rusesa.
Alifanya hivyo.
Ni hatari. Aisee. Kumbe bwana waga ni vitu vya hatari sana.
Naam.
Kwa sababu lakini mimi najiulizaga kitu kimoja. Vile unavyokuwa mtu unashiriki kwenda kule unapewa madawa ndio roho inakuwa ngumu zaidi Kwa sababu unajua kwa akili ya kawaida mtu hawezi kufanya hicho kitu.
Huwezi kufanya hicho kitu, lakini ndani ya kufanya hicho kitu kwanza kinachosababisha ufanye hivyo ni mawazo. Na chanzo cha uharibifu ni mawazo. Chanzo cha kufanikiwa ni mawazo. Chanzo cha kupata ni mawazo. Kwa hiyo mawazo ndiyo yanayokufanya utafute kile kitu unachokiwazia. Kwa hiyo ukiona mtu amekuwa kiasi cha juu, amepanda juu katika sekta fulani, aliwazia sana. Aliwazia sana. Na ndio maana unapowazia basi unaendelea kuwa mtafiti kwamba anayefaulu hiki kitu ni nani, anayeweza hiki kitu ni nani. Kwa wengi watoto wetu wameharibika, ndugu zetu wameharibika kwa ajili ya mawazo. Na sana juu ya uchumi.
Uchumi.
Uchumi umewafanya watu wapotee na wapoteze pointi.
Kwa nini wachawi wengi wanapomchukua mtu kumuua kimazingira fulani ambayo sio halisi?
Ndio.
Pale kwenye kuzika wanaweka mgomba. Kwa nini unatumia mgomba na usiwe mti mwingine? Kwa nini sana mgomba? Una siri gani mgomba?
Mgomba tangu kikwetu sisi Waha. Mgomba ni kitu ambacho ni cha asili sana, hata wakati wa mambo yoyote yale unapoyafanya lazima ufanye chini ya mgomba.
Okay.
Kwa hiyo mgomba ni kitu ambacho ni rahisi sana. Hata kama unakwenda mtoni, unakwenda mapanda njia, lazima upeleke pombe. Na pombe zinatokana na nini? Na mgomba. Kwa hiyo Hizo pombe za asili.
hizo pombe za asili.
Kwa hiyo nani, mgomba ni kitu ambacho kimeingia kwenye nafsi. Kwenye nafsi kwamba kitu hiki kinafaa. Vitu hivi viwili, mgomba na mlumba.
Mlumba ni mti.
Mlumba ni mti.
Ni mti.
Ni mti fulani ambao mapepo sana yanapendaga kukaa hapo.
Hivi tofauti ya mapepo na majini ni nini?
Okay, tofauti ya mapepo na majini. Majini ni viumbe ambavyo sio hai, ni viumbe ambavyo havifanani na binadamu, lakini ni mapepo fulani ambayo kwa asili ni mapepo yaliyojikusanya. Yaliyojikusanya. Kwa sababu sana tu katika imani hii Utakuta wale watu wengine wanasema kwamba usile nguruwe.
Mm.
Sawa?
Mm.
Usile nguruwe.
Mm.
Lakini yule anayekula nguruwe majini yale ya kutupiwa hupati.
Mm. Hapati.
Hapati.
Anayekula nguruwe.
Yule anayekula nguruwe, kwa mfano mimi kama sina kula nguruwe, pawepo dokta ambaye anaweza akanitupia majini, majini hayanishiki kwa sababu nakula nguruwe.
Mm. Mm. Kwa majini hayapatani na nguruwe.
Majini hayapatani na nguruwe.
Hayapendi.
Na ndio maana kwa imani utakuta Waislamu walio wengi wanaweza wakatumia nguruwe usiku.
Kutumiaje nguruwe?
Kula nguruwe usiku. Yani wanaweza kuchukua nyama wakapika ya nguruwe wanakula.
Mm.
Wale wanaojua hiyo siri lakini.
Ah.
Ehe.
Sasa mtu ambaye ana majini, kuna watu wengi wanasumbuliwa na majini na mapepo.
Sawa.
Ina maana unataka kuniambia kila nguruwe yanatoka?
Naam.
Kuna watu wengi wanasumbuliwa na majini na mapepo ambayo yamewavaa, yapo wale kuna hao watu.
Naam. Naam.
Ina maana huyo mtu ambaye anasumbuliwa, ambaye ni mgonjwa, maana wengine yamefanya wao wagonjwa, wengine tu wako nayo kwenye mahusiano, wengine yanawapa tabu za aina tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Ina maana hao watu wakiwa katika hiyo hali ya kuumwa, kusumbuliwa, wakisema waanze kula nguruwe au mapepo yanaondoka.
Naam. Hapana.
Mm.
Isipokuwa hii niliyoizungumzia katika kula nguruwe na kutisha sana mapepo, yani upande wa majini yasimpate, ni imani.
Mm. Na imani. Mm.
Kwa hiyo imani ni tofauti na mkao wa majini.
Mm.
Majini kwanza ujue yanatafuta mahali pa kukaa, yanatafuta mahali pa kujibanza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo majini yana sababu, na yakipata sababu kwa mtu yanaweza yakaingia yakajibanza kwa ajili ya ile sababu.
Mm. Mm. Na okay.
Sawa?
Mm.
Isipokuwa kama hakuna sababu, yule asiye na sababu anaweza kaitumia nguruwe kwa sababu.
Mm. Mm. Na
Sidhani kama umenielewa.
rudia tena.
Yule asiye na sababu ambaye anajua kwamba mimi nikitumia nguruwe majini hayawezi yakanipata, anaweza akatumia ile nyama kwa sababu ya majini.
Mm. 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 Eh.
Sawa?
Mm.
Lakini majini yanaweza yakaingia kwa mtu kutafuta sababu, aidha kuona sababu, Valori ana sababu fulani, ngoja tuingie.
Mm. Kwa mm. Mm.
Akiimaliza hii sababu tunaondoka.
Ah, okay. Nimeshakupata.
Umeshanipata?
Hapo nimekuelewa vizuri.
Ndio maana wahubiri wanatumia hiyo njia kwamba hakika kabisa Waislamu walio wengi na watu walio wengi wanaotumia nguruwe, majini ya kutupiwa hawawezi wakayapata,
Mm. Ah, hayawapati.
hayawapati. Naam.
Ah, sawa. Sasa kwenye uchawi kuna mchawi anaweza akakutumia jini, akakutumia nini, akakutumia nini. Alafu nimesahau bana. Mlisema nyinyi mliongea nayo wakati mmeenda kwa ule mganga kule, wakati mmepeleka zile soda na mliongea nayo sauti tu au yalikuja live?
Ndio. Yeye daktari aliyaita.
Mm.
Walipoyaita yeye daktari alituambia kwamba hichi chakula wanatumia, watatumia haya mapepo yatatumia, na majibu yenu ni kuja baada ya dakika ngapi tu kuona kwamba zile soda zimeisha na kile chakula kimeisha.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo moja kwa moja atakayekubali sasa yeye ataongea nayo.
Mm.
Kwa hiyo yule aliyekubali ndiye aliyeongea nayo.
Ah, kwa hiyo nyinyi mliondoka kabla hayajaja.
Sisi tuliondoka baada ya kuambiwa kwamba kigezo ni hichi hapa, kuchukua mtu unayemjua, ni ndugu yako, ni mama yako, ni baba yako, ni nani, anakuja hapa anakufa, kama amekufa hivi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unamuingiza ndani ya gunia, ukishamuingiza ndani ya gunia ndio tayari tunaendelea.
Mm. Haya, mkaondoka.
Sisi tulihofu sasa, tukaondoka. Kwa hiyo aliyebahatika kuongea nayo ni huyu hapa aliyekubali.
Ah, kuna zile soda pale ambazo mmeziweka pale, naanza na soda.
Na.
Wakati walivyokuja wale hayo majini, mlianza kuona kisoda kinafunguliwa pap, labda chupa tu ina
Yaani tulikuwa tunasikia tu. Tulikuwa tunasikia mlio wa chupa.
mlio tu.
Mlio tu.
Mm.
Na hata hivyo tulikuwa tunausikia mlio, sisi tumeshatoka pale, maridhiano hatukuridhiana tena.
Ah, kwa mlikaa pembeni na wali ukaliwa.
Tulikaa pembeni. Wali uliliwa.
Ulikuwa wali na mboga gani?
Ulikuwa wali na maharage.
Maharage meupe yaliwekwa nazi au yaliungwa tu kawaida?
Maharage yale meupe. Unajua yaliungwa kwa kutumia nani haya mafuta ya karanga.
Mafuta ya karanga. Ah, kwa yalichanganywa na karanga. Soda zilikuwa ni kampuni gani?
Ya soda, Pepsi, Coca, sio hizi nani,
Pepsi, Coca. Mm. Mm. Mm.
zilikuwa Pepsi, Coca tu basi.
Ah, kwa wale majamaa alipenda hizo.
Alipenda hizo na maharage meupe na wali.
Ah. Mm. Mm.
Okay.
Ah. Sawa, sasa wewe kwenye ufanyaji kazi wako kuna muda ulikuwa unaroga watu.
Mimi kuloga watu sikudiriki, isipokuwa huyu Kihorohoro ndio alikuwa rafiki yangu, na kwa ajili ya Kihorohoro nilieleweka mimi na mimi nashiriki.
Mm. Mm. Ah, mfanya matukio. Mm.
Huyu Kihorohoro Alikuwa rafiki yangu sana na alifanya matukio ya uchawi.
Mm.
Na kwa sababu yake mule kijijini walinielewa sana, huyu bwana ni mchawi.
Mm. Ah. Okay.
Hakuna tendo alilolifanya pasipo mimi kuwepo.
Mm. Ulishiriki?
Nilishiriki. Kwa hiyo moja kwa moja ilionekana kwamba tayari ninahusika katika tukio hili.
Mm. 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 Ah, sawa. Sasa matukio yote makubwa ambayo unayakumbuka aliwahi kuyafanya Kiholoholo ambako na wewe ulikuwepo. Ulikuwepo pengine unashuhudia tu kushiriki kufanya au kama ulifanya. Tuelezee hayo matukio.
Aha.
Mm.
Kuna tukio moja alilolifanya la kumuua mtu.
Mm. Mhm.
Huyo mtu walikuja vijana fulani kwamba bwana huyu mtu anatudai.
Mm. Mm.
Sasa kama anatudai sisi tunahitaji atoke.
Mm. Mhm.
Anatoka Rusesa.
Awaache wasiendelee kuwadai.
Wasiendelee kumdai.
Sasa badala wenyewe wakaamua kumuua kwa mganga hapo.
Kwa mganga.
Ehe, endelea.
Kiholoholo akasema hiyo jambo linawezekana, lakini sasa itabidi mumuone nani?
Mm.
Valori.
Valori. Mhm.
Basi walipokuja kwangu tukaondoka kwa Kiholoholo.
Mm. Mm.
Siku hiyo mvua ilinyesha ikatunyeshea vibaya.
Mm.
Tulifika kwake.
Mm.
Kiholoholo akasema hapa panatakiwa moyo mkubwa Valori, nataka nifanye kazi.
Mhm. Mm.
Shilingi laki hizi 300,000 zipo.
Tatu. Mhm.
Sio hela nyingi.
Mwaka gani huo?
Ilikuwa kama 2019.
2019. Mwaka juzi.
2019 mwaka juzi.
Hii 2021, mwaka juzi. Mhm.
Kama sio 19 ni miaka ya nyuma tu, sema nimesahau.
Mm. Aha.
Basi yeye yule jamaa alikuwa na vitabu
Mm. Mhm. Huyo nani?
Kiholoholo.
Eh.
Alikuwa na vitabu vya Kiarabu.
Mm.
Ewa naacha.
Mhm.
Tulitandika mlago bafuni.
Mm. Bafuni pa kuogea.
Pa kuogea.
Mhm.
Unajua mahali pachafu, mahali ambapo kabisa mnataka kufanya mabaya ni bafuni, aidha chooni, ama darajani, ama jalalani, mahali panne.
Mm. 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 Okay. Darajani. Mm. Panne. Mhm.
Sasa tulipofika pale akafanya vya kufanya. Mimi nimekaa, akasema kunja miguu.
Mhm.
Unajua Waislamu mkao wao wanaovokaa.
Kiholoholo nini Muislamu?
Yeye ni Muislamu, ni shehe kabisa.
Aha. Okay.
Tukakunja miguu.
Mm.
Akaanza kusoma, akasoma, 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 akasema nahitaji mnipe majibu.
Mm.
Simu iko kama hapo.
Mm.
Naona?
Mm.
Na wao kule simu iko kama hapo.
Wao kina nani?
Wale jamaa waliotaka yule mtu afe.
Ah, eh. Aha.
Basi anasoma akasoma akasoma kuanzia saa 1 mpaka kesho saa 6.
Mm. Saa 1 jioni au usiku?
Saa 1 ujioni.
Jioni.
Mpaka kesho mchana saa 6.
Anasoma tu.
Anasoma tu. Hatujala na tumefunga.
Mmekaa hivyo hivyo.
Hakuna kula wala hakuna kunywa.
Mm.
Ilipofika saa 7 simu ikalia.
Mhm.
Halo, wanamzika.
Mm. Ina maana wametoa taarifa yule ashafariki.
Tayari ameshafariki.
Mm.
Kwa kuwa kile kitabu kina milango inayohusiana na kuua.
Mm. Mm. Hicho kitabu chake.
Hicho kitabu chake au kitabu cha Waislamu wanacho tu.
Mhm. Mm. Mm.
Mpaka Musa alitembea navyo hivyo vitabu.
Mm.
Kuna wakati tutafika aliweza kuvikabidhi.
Mhm. Okay. Aha.
Basi akafa.
Mm.
Hilo tukio nikawa nimeshiriki,
Mm. Mmeliona.
nimelitazama.
Mhm.
Haya, pakatokea siku nyingine mwingine pia, yeye huyo alikuwa ametuhumiwa ni mchawi.
Mm. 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 Amehisiwa.
Ametuhumiwa ni mchawi na alikuwa na ni mchawi kweli.
Amesemwa ni mchawi. Kweli.
Sasa hana uwezo, akasema bwana, mimi nimekuja nahitaji bwana nifanye hivi nifanye hivi, huyu bwana atoke.
Mhm. Mm. Mm.
Bwana wewe si mchawi, si huwa tunakuwa nawe, umeshindwaje?
Mm. Mm.
Asema hapana, mimi nimekuja, yaani nimefanya kila jitihada nimeshindwa, sasa nifanyeje?
Mm. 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 Mm.
Akasema nitafanya wakati Valori yupo.
Mm. Mhm.
Akaniita nikaenda.
Mm.
Nikasema huyu bwana ameshindwa, yeye si mchawi, ameshindwa.
Mm.
Nikamwambia, nikasema bwana Kiholoholo, pumzika, mimi naenda kuchukua mashine ili kwamba tumuwashe mashine bunduki Maana tusitumie njia nyingine.
Mm. Mm. Mashine bunduki. Aha. Ah, ili msitumie njia nyingine hizo. Mm.
Lengo kubwa tayari nimeshaungana naye, nataka na mimi nishiriki.
Okay. Hela.
Hela ile hela niichukue.
Eh.
Yeye achukue hela 300,000, maana kama nikunipa ananipa shilingi 50,000 au 20.
Eh. Ah, okay.
Nikasema na mimi nikifight hii nitachukua hela kubwa.
Mm. Aha.
Nikasema bana, ngoja nikachukue mashine.
Mm.
Akasema wapi? Mashine hapana, watu wanaweza kasikia mlio wa bunduki.
Ah, okay.
Kwa hiyo ikajulikana.
Ikajulikana.
Kwa hiyo lazima tufanye hivi. Nikasema okay.
Mm.
Basi hilo tukio akawa amelifanya tena la kumuita.
Kumuitaje na kumuita nani?
Kumuita yule ambaye anamtuhumu yule pale.
Okay.
Ambaye amemtibu sana. Basi alifanya mpango, akatengeneza dawa, akatengeneza koroboi, sawa, akaweka dawa fulani, ndipo akawasha ile koroboi mtumo ndani. Akamuita sasa. Akasoma, anasoma, anasoma, anamuita, anamuita, anamuita mpaka pakacha. Kama kesho yake akasema hapana, hii twende polini. Kama kesho yake tukaenda polini.
Kwa hapo hakuja.
Hakuja, tukaenda polini mbali. Akaweka tena. Tukamwita, akamwita, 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 hivi tumekunja miguu vile vile yuko anasoma. Haya, yani hakuna kula. Ujue usiku hatukula na huo mchana na hatukula, na huo usiku tena tunamuita hatujala. Akamwita, akamwita, ndipo tukasikia kwenye majani.